Nimeelezwa leo kama kiongozi ya kwamba President wa Kenya anataka kuja Kitui mwezi wa 6. Madaraka Day atakuwa huku Kitui. Na ni sawa, unajua Kitui ni Kenya pia, si ndio? Mimi nataka nitumane kwake leo kwa sababu hiyo ni kazi yangu kuwakilisha watu wangu. Kana nyewe kiwa ndu mianga mwakilishe ende? Niwakilishe ama nisiwakilishe? Niwakilishe, si ndio? Mbie President ni sawa kama unataka kuja wewe kuja, sababu huku ni Kenya pia. But I ask you two things. Maundu eli tu. Woka Kitui. Ndukaumanganie Kitui. Hapo ni sawa? Kana mkwenda kuuma ngwenye? President, ukikuja Kitui usitukane watu wa Kitui. Sisi huku matusi hatutaki. Hatutukanani na hatutaki kutukanwa. Hapo ni sawa? Ya pili, muuliza maneno mbili tu. Ya pili, kama atakuja Kitui, asidanganye watu wa Kitui. Kana mkaenda kengo nyende? Sisi hatudanganyi na hatutaki kufanya nini? Kudanganywa. Ile maneno atakuja nayo ikuwe ni maneno ya ukweli, aseme tu ukweli ule uko. And the best thing that he can tell the people of Kitui, kama anataka kuambia ukweli, ni kwamba wajitayarishe, Mungu akiwafikisha hapo, akuje na ujumbe wa kupatia watu wa Kitui matumaini. Awaambie wajitayarishe, Mungu akitufikisha mwaka wa 2027, watu wa Kitui wachague Kalonzo Musyoka kuwe president wa Republic of Kenya. Sasa hapo kama president anaweza kuja na ujumbe kama huo, roho zetu zitakuwa zinatulia, si ndio? Asikuje na maneno ya nimetenga hii pesa kufanya nini? Hiyo umeweka, wachana nao, wewe fanya au ukifanya tutaona, si ndio? Hatutaki kuambiwa ati oh nitawafanyia. Wewe tuambie, hata hakuna haja ya kutuambia umefanya kwa sababu tumeona na hakuna kitu imefanyika. The only thing that has happened. Na Kokio, Mheshimiwa Koki ni ngozi yako. The only thing that has happened under Ruto in Kitui ni kwamba ile barabara ambayo ilikuwa inatengenezwa kutoka Kibwezi kwenda Mbondoni, saa ile Ruto aliingia kama president wa Republic of Kenya, ilikuwa imefika pale kwa siku. It is very few kilometers, less than 20 kilometers kwa leo wa Mbondoni. Na hiyo barabara ilisimama. Contractor anaiba kwenyu chondoni, mbona unaweke kambi yake. Contractor amehama, amerudi China. Sasa labda kama Ruto anaweza kuja kutueleza kwa nini hiyo barabara ilisimama, na asituambie itaanza, hakuna haja kutuambia. Ikianza tutafanya nini? Tutaona. Ila tueleza ni hii barabara, utueleze hii barabara ilisimama kwa nini. Hiyo ni sawa kueleza, hiyo ni sawa. Don't tell us that you'll start unless ile siku unakuja contractor akue amerudi kwa site, anaendelea na kazi. Hata unaweza enda sasa kutembelea kuona kazi gani inaendelea pale. Adomaito nena na wazio nyuka ana wazio wako waziende. You kumwana na kabola kana uko wewe wande ilo biko wewe ba. Wazio siku nena ni wazio wako kana wazio wenyu. Ni wazio wenyu.